Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to you into your home because we love you.
Rafiki, tunakuja nyumbani kwako kwa sababu tunakupenda.
And we thank you for your obedience in watching this program.
Tunakushukuru kwa utii wako wa kuangalia kipindi hiki.
I know my call.
Ninajua wito wangu.
I know what God has purposed in my life.
Najua kusudi la Mungu katika maisha yangu.
I have an assignment by the Father
Ninayo kazi kutoka kwa Baba
to bring a new strength into the body of Christ.
kuleta nguvu mpya katika mwili wa Kristo.
I see the body of Christ has been hurt so much.
Nimeona mwili wa Kristo ukiwa umejeruhiwa sana.
I see people frustrated.
Ninawaona watu wakichanganyikiwa.
I see people don't want to go to church anymore
Ninawaona watu wakikataa kwenda kanisani tena
because of all the pain they have received.
kwa sababu ya maumivu yote ambayo wamekuwa wakiyapokea.
And I want you to know, it's not an individual that hurt you.
Na ninataka ujue, sio mtu aliyekuumiza,
It is Satan that has planned to destroy you.
ni shetani ambaye amepanga kukuharibu.
He has interfered in God's purpose over your life.
Yeye anaingilia makusudi ya Mungu juu yako katika maisha.
And that's why I came up with this topic on Daniel chapter 7
Na ndio maana nikaja na ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Daniel sura ya 7.
and verse 25.
Tunaangalia mstari wa 25.
The Bible says, "And he shall speak great words against the Most High,
Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
and shall wear out the saints of the Most High,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
and think to change times and laws."
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Now, hear this carefully.
Sasa sikiliza kwa makini.
This is a word written by revelation to Daniel,
Hili ni neno ambalo liliandikwa kwa ufunuo juu ya Danieli,
so that we who have an ear to hear
ili sisi ambao tuna masikio ya kusikia na akili ya kuelewa tutambue
and a mind to understand, we recognize this, that Satan, he wants to interfere with God's purposes.
ya kwamba shetani anataka kuingilia makusudi ya Mungu.
Whatever God has purposed for you,
Chochote kile ambacho Mungu amekusudia kwako,
the Bible says we're not fighting against flesh and blood.
Biblia inasema tupambani na mwili na nyama, wala tupambani na mtu,
We're not fighting against individuals, but we're fighting against principalities.
lakini tunapambana na mamlaka.
These are spirits that come into human beings and work through human beings.
Hizi ni roho ambazo zinakuja ndani ya mwanadamu na kutenda kazi naye,
But we think it is a human being that's attacking us.
lakini sisi tunadhani ya kwamba ni binadamu au mtu ambaye anatushambulia,
And so he allows people, he brings in great words
na yeye shetani analeta maneno
that we could believe in them rather than believing in what God said about us.
ili tuweze kuyaamini badala ya kuamini kila anachosema Mungu juu yetu.
Now remember,
Kumbuka sasa,
you need to recognize what you are to do in life is not up to you, to your plan.
inabidi uelewe ya kwamba unachotakiwa kukifanya wewe hapa duniani si kwa ajili ya mpango wako.
That's where we messed up.
Hapo ndipo tunapoharibu,
Because every one of us have our plan.
kwa sababu kila mmoja wetu ana mipango
And it comes out from our parents.
na inakuja mingine kutoka urithi wa mababa zetu,
Because they want us to be doctors.
kwa sababu wazazi wanataka uwe daktari, wanataka uwe mwana fizikia,
They want us to be physicians. They want us to be mathematicians.
wanataka uwe mwanahisabati,
They want us to be a member of parliament.
wanataka uwe mbunge, wanataka tuwe na biashara zetu wenyewe, kwa sababu wao walikuwa na biashara zao.
They want us to have our own business because they had their business. Now hear this carefully.
Sikiliza kwa makini.
If we decide to go with the mindset of our parents,
Kama tumeamua kutembea na mawazo ya wazazi wetu,
then we will plan for it,
basi tunapanga kwa ajili ya hiyo,
and most of the time we fail.
na mara nyingi tunashindwa.
How many parents today who wanted their children to become doctors,
Wazazi wangapi leo ambao walitaka wazazi wao wawe madaktari,
they sent them even to Europe to study,
wakawapeleka hata Ulaya kwa ajili ya kwenda kusoma, lakini wakaharibu
and they messed up because they were trying to do the plan of man.
kwa sababu walijaribu kufanya mipango ya mwanadamu.
So that person, that child is messed up.
Kwa hiyo huyo mtoto, huyo mzazi ambaye mtoto wake ameharibu,
The child is messed up.
huyo mtoto ambaye ameharibu sasa,
But who was the cause?
nani alikuwa sababisho?
It's the parents.
Ni wazazi wake, kwa sababu wao ndio walivyotaka.
Because this is what they wanted. And then the blame of the son comes out, the parents wanted me to do this.
Lakini sasa lawama ya mtoto inakuja kwamba wazazi ndio walinilazimisha nifanye hivi, mimi sikutaka.
I didn't want it. So here is a game of throwing balls upon one another.
Kwa hiyo hapa sasa unakuwa na mchezo wa kutupiana mpira.
So what should you do?
Nini tufanye?
We need to discover God's purpose and then His plan After finding his purpose, then we need to find, we know his plan, so as to fulfill what he wants us to do on earth.
Inabidi tutambue kwamba kusudi la Mungu na Baada ya kutambua kusudi, sasa tunabidi tujue mpango wake ili tukamilishe kila anachokitaka tukifanye duniani.
Amen.
Amen.
Now, this is where I say, Satan will wear us out.
Sasa hapa ndipo ninaposema shetani atatudhoofisha,
Because every time we want to copy somebody else,
kwa sababu mara zote unataka kumuiga mtu lakini unashindwa.
and we will fail. Now, when we know that God had a plan for us, let's open our Bibles to the book of Jeremiah
Tunapojua ya kwamba Mungu alikuwa na mpango kwa ajili yetu, tufungue Biblia. Tufungue Biblia katika kitabu cha Yeremia.
and go to verse 29.
Yeremia mstari wa 29.
No, Jeremiah 29, verse 11.
Yeremia 29,
And we're going to read.
29:11
Yes, it says this.
inasema,
For I know the thoughts that I have think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Now, think of this.
Fikiria kuhusu hili.
If your parents had thoughts of you becoming a doctor,
Kama wazazi wako walikuwa na wazo la wewe kuwa daktari,
if your parents had thoughts of you to become an engineer,
kama wazazi wako walikuwa na wazo la wewe uwe injinia, mhandisi
or a businessman,
au hata mfanyabiashara, hayo yalikuwa ni mawazo yao.
those were their thoughts. You held to them, but it didn't come to fruition.
Umeyashikilia, lakini haikuja kukamilika.
But now I want you to see that God says He has thoughts for you.
Lakini ninataka uone Mungu anasema ana mawazo kwa ajili yako.
When did you ever ask God what was His thoughts?
Je, ni wakati gani umemuuliza Mungu mawazo yake juu yako ni yapi?
This is where I talk about discovery.
Hapa ndio ninapozungumzia swala la ugunduzi.
Most of us don't want to discover God's thoughts because we don't even believe that He has thoughts about us.
Wengi wetu hatutaki tugundue mawazo ya Mungu, kwa sababu hata hatuamini ya kwamba ana mawazo juu yetu,
We don't even believe that He has a purpose of our lives.
wala hatujui ya kwamba ana kusudi katika maisha yetu,
We don't even believe that He has a plan.
wala hatujui ya kwamba ana mipango,
Neither has He designed things for our lives.
wala yeye anatamani vitu kwa ajili ya maisha yetu, wala tufikirii hilo.
We don't even think of it. We only blame Him when there's problems.
Tunamlaumu yeye kunapokuwa na tatizo, lakini anasema
But He says, I know the thoughts I think about towards you, says the Lord.
ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala sio mabaya.
Now, thoughts of peace and not of evil. Now think, all the time evil came into your way,
Sasa fikiria, mara zote uovu unapokuja juu yako unamlaumu Mungu.
you have been blaming God. Why did God allow this happen in my life?
Kwa nini Mungu ameruhusu hili lije maishani mwangu?
But the Bible says, He's not been thinking evil about you.
Lakini Biblia inasema anakufikiria,
He never thinks evil about you.
wala hafikirii maovu juu yako.
He always thinks of rescuing you.
Anaangalia jinsi ya kukuokoa.
Yes, that is why He's the God of our salvation.
Ndio maana yeye ni Mungu wa wokovu wetu.
He wants to deliver us from every evil.
Anataka kutukomboa kutoka kwenye maovu yote.
And then he says, and to give you an expected end or a bright future.
Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
So think of it.
Fikiria kuhusu hilo.
When did you ever decide to go and seek His face?
Je, ni lini uliamua kwenda kutafuta uso wake?
And say, God, show me your thoughts.
Ukasema, Mungu nionyeshe mawazo yako.
I want to hear those thoughts of yours.
Ninataka nisikie mawazo yako.
And in verse 12 says,
Alafu mstari wa 12 anasema,
when you know that God has thoughts for you,
mtakapojua ya kwamba Mungu ana mawazo juu yako, basi utaniita,
then you shall call upon me and shall go and pray unto me, and I will hearken to you.
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Now, most of the people have taken this because we want our needs met.
Sasa wengi tumechukulia hili kwa sababu tunataka mahitaji yetu yatimizwe.
This is saying here, call upon me means come to me and ask me my thoughts.
Hapa anasema mniite, manake mje mniulize mawazo yangu.
But when we go to pray, we're only praying for our needs, what we want and what we desire.
Lakini tunapoenda kuomba, tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu, kile ambacho tunataka na tunatamani.
But he says, no, come.
Lakini anasema hapana, unapokuja kwangu
When you come to me, come to know my thoughts.
uje ukitafuta mawazo yangu,
Don't come for your needs.
usije kwa ajili ya mahitaji yako,
Come to know my thoughts.
uje ili ujue mawazo yangu.
Call upon me.
Niite, niombe.
Ask me. But what has happened?
Inatokea nini?
We've changed this whole system.
Tumebadilisha mfumo wote huu.
And we say, God said, ask and you shall receive.
Tunasema Mungu amesema omba utapata.
Just because we have no idea that God has his purposes of our lives.
Ni kwa sababu hatujui ya kwamba Mungu ana kusudi lake katika maisha yetu.
And that's why we plan our own things.
Ndio maana tunapanga mambo yetu wenyewe.
We don't recognize that we should not plan our own things, but we need to seek God's purpose.
Hatutambui ya kwamba tutaki kupanga mipango yetu, bali tunatakiwa kutafuta kusudi la Mungu.
Why I say this?
Kwa nini ninasema hivi?
I said to you because God has predestined you.
Ninasema hivi kwa sababu Mungu tayari alikushaweka hatima yako iliandaliwa kabla.
It is done.
Tayari imeshaandaliwa.
We studied a few days
Siku chache zilizopita tumesoma kuhusiana na Paulo.
about Paul. He said, I was chosen from my mother's womb.
Paulo anasema nilichaguliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu.
That means God chose me. He had thoughts about me before I was born in my mother's womb.
Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa na mawazo naye kabla hata hajazaliwa.
In Ephesians chapter 1
Waefeso sura ya kwanza,
and verse 3 to 9.
Waefeso 1 mstari wa 3 mpaka wa 9 inasema,
To 9. It says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places.
anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
I said to you yesterday that we are already blessed.
Jana nilikwambia kwamba tayari tumekwisha kubarikiwa
And when God's purpose for my blessing,
na baraka, kusudi la baraka za Mungu kwangu imekwisha kuwekwa, halitabadilika.
it has been established. It will never be changed until I decide to go and find out what is this blessing that God is doing for me.
Ni mpaka mimi nitakapokwenda kutafuta kusudi la Mungu kwangu ni lipi.
People just want blessings. They don't want to pay the price for it.
Watu wengi wanapenda baraka lakini hawataki kulipa gharama.
They need to go to God and discover what was that blessing that God had ordained for her or him.
Inabidi kwenda kwa Mungu na kutafuta baraka zipi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako.
We have been blessed.
Tumebarikiwa.
And where our blessings are?
Baraka zetu ziko wapi?
In heavenly places.
Katika ulimwengu wa roho.
These blessings are spiritual blessings.
Hizi baraka ni baraka za rohoni.
And remember, everything begins in the spirit.
Kumbuka, kila kitu kinaanzia rohoni.
I want to give you one point.
Nataka nikupe dondoo moja.
Isaac was named before he was born into Sarah's womb.
Isaka alikwisha kupewa jina kabla hata hajazaliwa kutoka kwa Sara.
Why?
Kwa nini?
Because God preordained.
Kwa sababu tayari alikwisha kuandaa.
God said, I shall give you a seed.
Mungu akasema, nitakupa uzao.
This Eliezer is not your seed.
Huyo Elieza sio mtoto wako, wala hata mmiliki na kurithi baraka zako,
He is not going to inherit your blessings. But the seed shall come out from within you,
ila mbegu au uzao utatoka kwako, kwa wewe na Sara.
from you and Sarah. Understand me?
Elewa hivyo.
And so he gave the name Isaac even before Sarah conceived in her womb.
Kwa hiyo hata kabla ya Sara kupata ujauzito wake tayari Mungu alishamuita jina hilo.
Why? Why?
Kwa nini?
Because it was predestined.
Kwa sababu ilikwisha kuandaliwa hiyo hatima yake.
Are we together?
Tuko pamoja?
So I'm trying to open your eyes to understand this.
Ninajaribu kufungua macho yako uelewe.
The first thing, we are predestined to be blessed.
Jambo la kwanza, tayari tulikwisha kuandaliwa kubarikiwa.
That's what we read today.
Ndio tumekisoma hicho mstari wa 3.
Verse 3. Verse 4, it says, we are predestined to be chosen.
Mstari wa 4 anasema tumeandaliwa kwa kuchaguliwa.
We are chosen.
Tayari tumechaguliwa.
Verse 4 says, according as he has chosen us in him before the foundation of the world.
Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
This is Paul.
Huyu ni Paulo.
He first brings up the mindset of being chosen before he was entered in his mother's womb.
Kwanza analeta mtazamo kwamba alichaguliwa kabla ya kuingia tumboni kwa mama yake.
Now he says, we've been chosen before the foundation of this world.
Sasa anasema tumechaguliwa kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
So anything of this world, anything that is in this world, whether it is grass, whether it is a banana tree, or whether it is a buyu tree, whether it's a hill or a mountain,
Kila kitu katika ulimwengu huu, kilichopo katika ulimwengu huu, iwe ni majani, iwe ni mgomba, au iwe ni mbuyu, iwe ni kilima au mlima, maji,
waters, rivers and streams, where people used for witchcraft, the Bible says, before any of these things was made,
mito na vijito ambavyo watu wanavitumia kwa uchawi. Biblia inasema kabla ya haya yote kuumbwa,
God had already chosen me.
Mungu tayari alikwisha kunichagua.
So these things won't affect me.
Kwa hiyo haya mambo yote hayataniathiri mimi.
But why are they affecting us today?
Lakini ni kwa nini yanatuathiri haya mambo?
Because we don't believe that we were preordained or pre-chosen.
Ni kwa sababu hatuamini ya kwamba tulikwisha kuchaguliwa kabla.
Before the foundation of this world.
kabla ya kuwekwa misingi ya dunia hii.
So we are scared of the things that are in the earth.
Kwa hiyo tunaogopa vitu vilivyoko duniani,
We are scared of the people that do things in banana trees.
tunaogopa watu wanaofanya mambo yao kwenye migomba,
We are scared of people digging things in the sand and wondering that those things are going to affect them.
tunaogopa watu ambao wanachimba chimba chini, na tunaogopa kwamba tutadhurika.
Listen, we got to change our mindset.
Sikiliza, inabidi tubadilishe mtazamo wetu.
I'm telling you the truth.
Ninakwambia ukweli,
There is more power in God than in demonic forces.
kuna nguvu sana katika nguvu za mapepo,
We don't believe, we have not yet tested the pure glory of God.
lakini bado hatujajaribu ule utukufu wa nguvu kabisa wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because we don't believe in the preordination of what God has ordained for us before the foundation of the world.
Ni kwa sababu hatuamini katika yale ambayo Mungu alituandalia kabla.
Now verse 5 says,
Mstari wa 5 unasema
is predestined for adoption.
yeye ametuandaa ili tufanywe wana.
I will come to it tomorrow and talk to you about the adoption.
Kesho nitakuja nikuambie kuhusu hili jambo la kuwasili au kufanywa wana, lakini leo nataka ujue.
But today, I want you to understand this. In verse 4 it says, as according as he has chosen us in him before the foundation of the world,
Mstari wa 4 amesema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu,
for what? That we should be holy
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
and without blame before him in love. Now, hear this carefully.
Sikiliza kwa makini.
This is what God ordained for me.
Hiki ndicho ambacho Mungu ameniandalia.
This is what is God ordained for you.
Hiki ndicho Mungu amekuandalia
Before anything was on this earth, before I came into my mother's womb, in the mindset of God, God set me to be holy.
kabla ya kitu chochote duniani, hata kabla ya kuingia tumboni kwa mama yangu, katika mawazo ya Mungu, Mungu alinifanya niwe mtakatifu.
God set me to be without blame.
Mungu akanifanya nisiwe na hatia.
And if we can get that in our spirit,
Tukiweza kuweka hili katika roho zetu na katika akili zetu.
in our minds, and who is the one that comes to interfere?
Sasa nani anakuja kuingilia?
Satan comes to interfere
Shetani anakuja kuingilia na kukuambia wewe si mtakatifu.
and tells you, you're not holy. Satan comes and tells you
Shetani anakuja na kukuambia,
and shows you all your mistakes and say you are full of blames.
anakuonyesha makosa yako yote, yaani wewe umejaa hatia.
Now the Bible says, come before me with boldness.
Biblia inasema mje mbele zangu kwa ujasiri.
Now, what has happened to most of the Christians and most of the believers, what is the problem?
Sasa kinachotokea kwa Wakristo wengi, waumini wengi, nini tatizo?
They have been believing this lie
Wamekuwa wakiamini uongo huu
that the devil always puts into their lives, that they are in fault or they have blame in their lives.
ambao Ibilisi amekuwa akiweka mbele zao kuwajulisha kwamba wao ni wameanguka na wana hatia.
And because of that, they have no boldness to come before God.
Kwa hiyo unakuta kwamba hawana ujasiri kuja mbele za Mungu.
That is why they go to and ask other people to pray for them.
Ndio maana wanaendea watu wengine kuwaombea.
But the Bible says, it's cursed to a man to put his trust in man.
Lakini Biblia inasema amelaaniwa awekaye tumaini lake kwa mwanadamu.
And so God is in pain when he sees people doing that.
Na Mungu anaumia akiona watu wanafanya hivyo,
Because they are blinded.
kwa sababu wao wamepofushwa,
They cannot see the purpose of God in their lives.
hawalioni kusudi la Mungu maishani mwao.
That God purposed them to be holy.
Mungu amekusudia wao wawe watakatifu.
God purposed them to be without blame.
Mungu amekusudia wao wasiwe na hatia.
And when you have that in your heart, and you know that you are called with this purpose,
Unapokuwa na hilo moyoni mwako, unajua ya kwamba umeitwa kwa kusudi hilo, mimi ni mtakatifu.
I am holy. When you say that, you have a right to rebuke every mindset that will come to make you sin,
Unaposema hivyo, unayo haki ya kukemea kila kitu ambacho kinakufanya wewe uwe na hatia, kwenda katika mambo yako mwenyewe.
to go in your own flesh. You will reject it.
Utakana.
Why?
Kwa nini?
Because you know that before the foundation of this world, God planned me to be holy.
Kwa sababu unajua kwamba kabla ya misingi ya dunia hii Mungu alinipangia kuwa mtakatifu.
God planned me to be blameless.
Mungu alinipangia mimi nisiwe na hatia.
So I will reject every interference that the devil will bring into my mind
Kwa hiyo nitakana kila aina ya maingilio ya shetani katika akili yangu akiniambia mimi ni mtenda dhambi.
to say that I am a sinner. No, I am not.
Hapana, mimi sio.
I will come into this message so that you can understand what I want you to know.
Nitakuja kuendelea na ujumbe huu ili uweze kuelewa zaidi kesho.
Tomorrow, open your eyes today
Hebu fungua macho yako leo Uamini
and believe that you were chosen by God before the foundation of the world.
ya kwamba ulichaguliwa na Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu huu.
I want you to open your eyes and see that you were set apart by God before you came into your mother's womb.
Ninataka ufungue macho yako na kuona ya kwamba ulitengwa na Mungu kabla ya kuingia tumboni kwa mama yako.
So all the weaknesses of your mother and your father's house
Kwa hiyo mambo yote haya ya wazazi wako hayana haki katika akili yako au katika maisha yako.
has no right over your mind or your life. So believe it, and you'll see what is begin to change in your life.
Hebu amini hilo, halafu utaona kitakachoanza kutokea maishani mwako.
Father, I pray, open up their eyes.
Baba, ninaomba fungua macho yao.
Holy Spirit, you are the one that purposes in heaven.
Roho Mtakatifu, ndiwe uliokusudia ukiwa mbinguni, ukiwa hapa duniani, fanya katika maisha yao.
You are on earth. Do it over their lives. I cannot do it.
Mimi siwezi kufanya.
Let them be blessed today.
Hebu acha wabarikiwe leo, acha watembee katika utakatifu, katika jina la Yesu.
Let them walk in your holiness. In Jesus' name. God bless you.
Mungu akubariki,
Have a great day.
uwe na siku njema.